Wa kweli, kweli. Dunia inawachukia wa kweli, kweli. Dunia haiwapendi wa kweli, kweli. Dunia inawachukia wa kweli. Ukitaka uonekane mbaya katika dunia hii, sema kweli. Ukitaka ndugu wakutenge katika ulimwengu, sema kweli. Ukitaka rafiki wakutenge katika dunia hii, sema kweli. Ukitaka ndugu wakutenge, sema kweli. Ukweli unapingwa na wengi, oh yeah. Kweli, ukweli unapingwa na wengi, yeah. Kweli, ukweli unapingwa na wengi mama. Kweli, ukweli unapingwa na wengi. Kweli. Yusufu alitengwa na ndugu zake kwa kusema kweli. Alipata tabu katika maisha yake kwa kusema kweli. Aliuzwa utumwani Yusufu kwa kusema kweli. Ukweli unapingwa na wengi, yeah. Hata Yesu aliyekuja kwa ajili yetu, hata Yesu aliyekuja kwa ajili ya kutukomboa, alipoanza kuhubiri kweli, wengi walimchukia. Alipoanza kusema kweli siri za mbinguni, walimchukia. Walipanga njama za kumwangamiza Yesu, walipanga njama za kuupoteza ukweli wake, walipanga njama za kumwangamiza Yesu ili ukweli wake usiendelee, ili ukweli upotee, ili ukweli wa Yesu usiendelee tena. Chanzo cha Yesu kupata mateso ilikuwa kweli, ilikuwa kweli. Alisulubishwa sababu ya ukweli wake, alipigiliwa misumari kwa sababu ya kweli, aliwekwa msalabani Yesu. Walimuchoma mukuki ili ukweli wa Yesu upotee. Ukweli unapingwa na wengi wengi. Ukweli, oh ukweli, ukweli, oh ukweli. Dunia ndivyo ilivyo mama, ndivyo ilivyo. Dunia ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Dunia ndivyo ilivyo mama, ndivyo ilivyo. Dunia ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Watu wanaficha kweli, maana wanaogopa mabaya yasije wapata. Ndiyo maana leo watu hawaongei kweli, maana wanajua mwisho wake ni nini, ni nini. Ndiyo maana wengi wanaficha kweli ili kunusuru maisha yao, ili kunusuru familia zao, ili kunusuru ndoa zao, ili kunusuru kazi zao, wasifukuzwe, wasifukuzwe. Lakini Yesu anasema, yoyote adanganyaye juu ya nduguye, huyo ni muuaji. Muongo ni muuaji.
Hafai, muongo ni muuaji, hafai, hafai. Kuna faida gani ya kumfurahisha nduguyo kwa kusema uongo, halafu ukakosana na Mungu wako? Kuna faida gani ya kunusuru kazi, halafu ukakosana na Mungu wako? Kuna faida gani ya kunusuru ndoa kwa kuongea uongo ukakosana na Mungu wako? Kuna faida gani? Kweli ni faida ya kesho, mwisho wa uongo ni aibu. Kweli ni faida ya kesho, uongo una mwisho wake. Kweli ni faida ya kesho. Kweli, ukweli ni faida ya kesho. Kweli, ukweli ni faida ya kesho mama. Kweli, kweli ni faida ya kesho. Kweli, kweli. Usiogope watakapokushusha chini kwa kusema kweli. Mungu aonaye silini atakuinua. Usiogope watakapokufukuza kazi kwa kusema kweli. We Mungu atakupa kazi njema.